Tembea kwa misikiti from Monday to Sunday, utapata most of them are open. Nyumba za Mungu ndio the last refuge. Mtu akiwa moyo wake umechoka, anaweza enda pale apate faraja. Nyumba za Mungu za Wakristo siku hizi zimekuwa ni business centers, zinafunguliwa only on Sundays, only on Sundays, na labda hizi baada za katikati pastor anakuja kuhubiri ndio zinafunguliwa. Gari ya pastor ikitoka, mlango inafungwa, kila mtu anaenda kwake. As a Christian, hebu unaenda kwa kanisa yako on weekday, utapata imefungwa, na sasa unataka neno la ya kukutuliza roho. There are no people in churches. Kanisa inafaa iwe iko wazi na kuna mtu pale anakufariji kama umevunjika moyo. Muslims do it. Najua hii italeta debate, but I'll say it regardless. The only religion that will save this world penye tunaelekea ni Muslim religion. Hiyo tu. The only religion that follows God's commandments. Every country has a constitution. People struggle so much to follow and obey their country's constitution, and this constitution normally have very many pages. But we tend to follow all those rules. But God commandments don't even exceed 11, and we fail to follow them. But Muslim religion train their faithfuls to go towards God's desires. Muslim is the only religion, I've said it, that will save this world. Christian as a religion, we are lost. We don't know what we want. We don't know what we are doing. You've seen cases where Christians fight in church because we don't know why we are in churches. We have turned churches into business premises. Muslims have not done that. A mosque is a mosque. A Muslim is a Muslim. You can pray in any mosque, anywhere where you are. You are a Kenyan, you go to Tanzania, any mosque is okay. You are a Kenyan, you go to Uganda, get into any mosque. You are a Kenyan, you go to any mosque, anywhere in the world. You are a Christian, you go to somewhere, the first thing you ask someone, "Where do I find this type of church?" Muslims have taught themselves to be brothers and sisters, to love each other, despite your race, your color, and the language you speak. They don't segregate anyone. And it's a fact. Look at how Muslims train their kids. Christians, we've copied everything from the whites. From "my dress is my choice" to immoral behaviors. We are leading. Our generation as Christians, our generation as Christians, sisi ndio tunaongoza kwa maovu watoto wetu, because tumesahau ile sheria Mungu alisema, "Spare the rod, spoil the child." Waislamu bado wana discipline watoto wao. Waislamu bado wanaelekeza watoto wao kwa njia inayofaa. Madrasa hawawezi kosa. Nenda ufundishwe jinsi Mungu anavyotaka. And that is why they are raising straight people in the society. That is why if you see Muslims, most of them today, they are okay. Financially, spiritually, hata kiafya. Kwa sababu gani? Wanafuata maadili ya Mungu. Sisi Wakristo tulipotea. We are lost. We don't know what we want. Churches zimekuwa mingi mpaka tumechanganyikiwa which is which. Kwa sababu gani? Hatujaeka kuabudu Mungu kama msingi. Tumeweka kutumia dini kutafuta pesa. Contrary to what Muslims do. Contrary to what Muslims do. Take this survey before I finish. Tembea kwa misikiti from Monday to Sunday. Utapata most of them are open. Nyumba za Mungu ndio the last refuge. Mtu akiwa moyo wake umechoka, anaweza enda pale apate faraja. Nyumba za Mungu za Wakristo siku hizi zimekuwa ni business centers, zinafunguliwa only on Sundays. Only on Sundays, na labda hizi baada za katikati pastor anakuja kuhubiri ndio zinafunguliwa. Gari ya pastor ikitoka, mlango inafungwa, kila mtu anaenda kwake. As a Christian, hebu unaenda kwa kanisa yako on weekday, utapata imefungwa, na sasa unataka Neno la ya kukutuliza roho. There are no people in churches. Kanisa inafaa iwe iko wazi na kuna mtu pale anakufariji kama umevunjika moyo. Muslims do it. Misikiti ziko wazi nyingi, huwa ziko wazi, they are open. Just check, you'll find. Kanisa mingi locked, ni kama bank, only operates on working hours. Watu wakitoka inafungwa. People don't trust each other even na nyumba za Mungu. Muslim is the only religion itakuja kusaidia hii dunia penye tunaelekea. It's the only religion that will stand, kwa sababu Christianity sahii ukiangalia it is shambles, haieleweki, but Muslims have remained one. Chenye nimesema ni ukweli, but najua mtapinga, but it's the truth. Wakenya, siri iko hapa. Kwa nini msijaribu Muslim president muone? Why don't you try it? Countries led by Muslim leaders zinakuanga na less corruption cases. Wajua kwa nini? Waislamu wanaogopa Quran, lakini Wakristo hawaogopi Biblia. Ndio maana viongozi anaswear kutumia Biblia, kesho anaanza wizi. President wetu akiingia alisema nikiweka Biblia chini, alipoweka akaanza vituko. Muislamu hawezi beba Quran hivi aseme nitafanya 1 2 3 na aenda against, inamfuata. Muslims, mkitaka kupona hii nchi, chukueni Muislamu mumweke president, chukueni Muislamu mumweke Chief Justice, chukueni Muislamu mumweke Inspector General of Police, mtaona change. Na kotini, courts, our courts, jazeni Waislamu huko. Hawezi dhulumu mtu ati ameonwa mlango ya kando, judge Muislamu ameonwa mlango ya nyuma, alafu rule against asipeane haki. Ndugu yangu, inamfuata. They can't do it. Try Muslims. Si ati mimi ni Mkristo, but nimeishi na Waislamu na nimeishi na Wakristo. Mi nimekaa Kwale, I know Muslims na nimesoma na Waislamu na wajua kitu inaitwa dhuluma number one hawana. Si wote, wengine wako nao, but most of them. So try Muslim leaders for the first time, muone vile itakuwa. Wanaogopa kitabu kitakatifu inaitwa Quran. They swear by it, they go vile walisema. Hakuna wajaribu, try them. Na mtalia kila siku mnalia. Angalia nchi kama Morocco, angalia nchi kama Egypt, Algeria. Ushasikia scandal huko za corruption ziko, but si kama huku watu wanaiba kuiba juu hawaogopi kitabu kitakatifu cha Biblia. Hawa siku hizi Bible ni storybook. Lieni tu.